Vita ni polisi ndio inaitwa. La mwisho, mwenzetu ameongelea kuhusu watu wa bodaboda wanaingia kwa mataa wanakimbia. Sisi tulikuwa tunafuata sheria ya hizo mataa na ulituita tukakaa, mkatuelimisha, lakini sasa wakati unaenda kusimama kwa taa, Kanjo naye amesimama kando, anakuja anakuinua kwa pikipiki, hajui hata njia yenye anashika mtu ni njia gani, hana heshima. Sisi ni wazee. Mimi nimesomesha watoto kupitia hii bodaboda, watoto wamesoma. Kuna bibi anakula kutoka pale kwa bodaboda, lakini sasa Kanjo nao hata hizo pikipiki wakishika waleti hapa kaunti, anachukua hiyo pikipiki yake anazunguka nayo town. Sasa unashindwa ni nini? Ninaona mumeuliza nitaje huyo mtu. Commissioner, tuko na chairman yetu ambaye alikufa hii town, anaitwa Murkomen. Tunataka mtusaidie tujue hiyo kesi yake ilifika wapi. Huyu mwenye anatusumbua, secretary wa governor, nataka usikize vizuri. Kaunti iko na wafanyakazi wengi. Mfanyakazi huyu anaitwa Shadrack Rotich, na tukisema anasema ndugu yake ni MCA. Tukisema ndugu yake ni MCA, sisi tunasema Shadrack Rotich, kabla tufanye maandamano tuingie pale, aondoke kwa hiyo ofisi. Kaunti ni kubwa, apewe kazi zingine. Asanteni.
Unajua kwa nini wanatupiga hawa watu? Tumewashinda kila kitu, tumewashinda akili. The people are on our side, the constitution is on our side, the DJ is on our side, God is on our side. Sasa wameamua ati ile imebaki peke yake ni fujo, si ndio? Na sisi tunawaambia Baba Raila Amolo Odinga alitufunza ya kwamba siasa ni ushawishi. Siasa.
Dada hapa aweze kusema, kuuliza swali moja ama mawili, alafu tuende kule nyuma.
Habari zenu, habari zenu tena. Mi naitwa Stacy. Mi naitwa Stacy, mimi ni mkaji wa Kiplombe Ward. Issue yangu ni moja. Kuna issue yenye maji imekuwa inaongezeka sana, na jana kotini ilisema warudishe kwa ile taarifa ya kitambo, but mpaka wa leo maji imekuwa inapanda sana, bili ya maji iko juu, iko juu kabisa. Tunataka kaunti, serikali tu gavana tushughulike. Sababu ni nani hamheshimu yeye kabisa. Juwezi ukashinda unasema tu kwamba watu wakupe heshima na wale ni uongo, unaona? Sasa mwenyewe anafaa kutuambia ni kina nani hawampi heshima.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Okay, ningependa kushukuru Citizen Radio kwa kuleta hii program hapa Eldoret. Nikiendelea kwa before hata niendelee kuuliza maswali, ningependa kuendelea mahali msichana amewachilia. Sijui mbona gavana wetu hajaheshimu watu wa Uasin Gishu na kuattend hii function. Ya pili, swali yangu ni kwa mambo ya SHA, especially hapa MTRH. Mbona SHA haifanyi? That was the right question. Ningejaribu kuuliza gavana wetu. Ya pili nikajaribu swali yangu inaendea kwa hao mapolisi.
I'm next. I'm next.
Especially wale watu wenye wana own business ya wines and spirits.
I'm next. I'm next.
Sijui mbona hao maaskari wenu wanakujanga kila siku, especially huko na kila kitu, wanaitisha 100 shillings kusanya hiyo pesa. Na wanasema ati ingine inaendea mkubwa. Swali ya tatu na ya mwisho ni hii barabara ya between junction mpaka huko hivi. Hii ukiangalia hii.
Kulingana na climate change, serikali inafaa kuwa ina control, sababu juzi juzi tumeona kijana amebebwa na maji akapitishwa pale kwa daraja, hamna divers. Inabidi komanda uwe na divers at least wenye wanaweza kurescue watu wakati mtoni umejaa. Nashukuru. Kwa majina ni Cairo, mimi ni religious leader Langas Station na Wanjohi, asante sana.
Tutulize tafadhali.
Na wandugu zangu, dada yangu, tumenyanyaswa sana kwa ajili ya shamba. Baba yangu alikuwa pasta, Akakufa mama akabaki. Sasa mwingine mbunge alikuwa anaitwa Seronena Kaptinge, wakakuja kutuibia shamba, wakachukua haya au akaenda. Sasa iko wakora ngine group ya Gokwa zinaitwa Bushenen, walikuwa wanafanya youth wametuibia shamba. Sasa ati wanaenda kotini wanapitishwa shamba. Mimi nataka kuomba ruhusa nisikilizwe kesi yangu, wakakataa. Wanasema hakuna kunisikiliza kesi, ati mimi kesi hawezi kusikiliza. Haya, wakapitishia wa shamba. Eka ilikuwa eka 465. Sasa kumbuka eka 465 tunapea kuota mimi wa ndugu zangu na dada yangu, na sisi tuko watoto. Haya, hiyo itatosha sisi. Haya, na huyu mtu akununua, tukiuliza jaji, haya, tunataka mabarua yenye wanunua shamba, wanasema hawana. Hii ni barua, chukua hizo mabarua. Ile ya kwanza ni ile mzungu alipea mama shamba. Haya, tumefika kwa jaji, anasema hajui kusoma. Mimi nikasema nisomee, anakataa. Anasema hataki kusomea. Nikapiga manduru nikamwambia mimi nasoma. Hii barua anasema use limited to whom it may concern. Mrs. Ruth Cheserem has our permission to reside in Mrs. Ruth Cheserem has our permission to reside in as our permission to reside in HOG, maana yake Heirs of Grant shamba, by being the widower of a famous evangelist of the African Inland Mission. All of honor of the farm referred to. Haya, hao wote wakaweka masaini yao. Sasa wanani walikuwa hawa nani? Grupu ya Kokos walifanya municipal, wamechukua shamba. Haya, saa hii wametupea kwota. Tunaenda court, wanasema kuna nini? Akasema tumenunua court wote kutoka low court mpaka high court.